Kwa sababu kitu kimoja hakiwezi kikajizalisha. For example, mume hawezi akajizalisha, mke hawezi kujizalisha. Lazima washirikiane katika kimapenzi ndiposa waweze kuzaa kiumbe kingine. Kitazama kuku, Mungu aliumba kuku na kike, akaumba mwanadamu mume na mke, nyoka ikawa kike na ndume, ndiposa wakilala pamoja fertilization na take place ndio iweze kuzaa kiumbe kingine. Ukitazama saizi msimu wa baridi, mke akiwa na baridi, mume ajikumbatia joto, ndiposa wakikumbatiana pamoja joto itapatikana. Ole wako wewe mwanamke unayeishi peke yako, hutaki kutafuta mume na miaka zimeenda. Maisha ya saizi nataka watu wa kusaidiana, huwezi ishi peke yako, maisha imekuwa ngumu. Tazama, mkono huwezi ukajisugua peke yake ukapata joto, lazima mikono zisuguane ndiposa upate joto.